Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa runinga yetu, na leo tupo maeneo ya Kakamega County ambapo tunataka kusikia maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na bei ya unga kupunguzwa. Nikiangalia pale namwona mzee. Habari yako?
Ni nani?
Ni mimi.
Eh, mzuri sana.
Habari yako? Naitwa Ann, sisi ni wanahabari.
Ehe.
Tunataka kusikia maoni yako kuhusiana na bei ya unga kupunguzwa.
Bei gani ya unga imeshukishwa?
Bei ya unga ya ugali imeweza kushukishwa jana kwa kiwango kikubwa sana.
Hiyo kitu imeshukishwa si unga, hiyo ni glucose. Unga ni hii mahindi yenye unasiaka mahindi ya korokoro. Unga yenye imeshukishwa ni ya town, glucose. Unga ya packet si ya ugali, sisi tunakulanga hiyo. Kwa hivyo hapa Kakamega hakuna unga ambayo imeshukishwa, korokoro pati iko 150.
Oh, kwa hivyo wewe maoni yako kuhusiana na hii yote unataka kusema nini? Unataka kuambia wananchi nini ama serikali unataka kuambia nini?
Tumepusilia mbali ni glucose ambayo imeshukishwa ambayo ni unga ya packet. Na kitu ya kwanza yenye mimi nataka kuambia serikali, ukitaka kumake any decision kuhusu ugali, consult eaters. Consult eaters. Serikali imeenda imeconsult millers. Millers ni eaters. Sisi ndio watu tunakula ugali. Kwa nini wanakaa kule Nairobi wana make decision? Mimi kama chairman wa Ugali Eaters Association, I've not been consulted. I've not been consulted. Eh? Sijakuwa consulted.
Lakini umefika pale kwa maduka ukaona kwamba hiyo bei imeshuka kwa kiwango kikubwa.
Unga inunuliwangi kwa duka, unga inaprocesswanga kwa factory ambayo ni kisiaki. Na kitu ambayo nataka kusema ni hii. Serikali isituchezee. Serikali isijaribu kutuchezea sisi. Kitu ambayo inataka, kama unataka kushukisha bei ya unga, consult Ugali Eaters of which I'm the chairman. Hata mtu kama Ugali man is not consulted. Hatuko consulted. We are not consulted. Ukitaka kushukisha bei ya unga, kitu ya kwanza yafaa ucreate visiagi. Ukishukisha tuseme bei ya mahindi na visiagi ni pato zile zile. Eh? Hiyo si mzuri. Wakati kuna shida na elimu, serikali huwa ina consult KNUT na TSC. Lakini ikifika kwa mambo ya unga wana consult millers not eaters. Kwa nini? Kwa hivyo sisi tunataka kupusilia mbali. Ukishukisha tuseme bei ya unga na bei ya nyanya, bei ya kitunguu, bei ya mboga, bei ya kuku, bei ya nyama pati iko juu.
Kwa hivyo maoni yako wewe?
Ni nini unafanya? Unga inakuliwangwa na mboga. Ukishukisha tuseme bei ya unga
Kwa hivyo
na bei ya mboga pati iko juu, watu wengi siro, watu watakula ugali bure, watakula ugali bure.
mzee, kulingana na wewe unataka washukishe mpaka bei ya mboga ama unataka aje?
Bei ya mboga ishukishwe, bei ya kitunguu ishukishwe, bei ya nyanya ishukishwe, bei ya kuku ishukishwe, bei nyama kwa butchery ishukishwe. Ndio mtu akikula ugali anakula na mboga, mtu atakula ugali bure. Unashukishaje bei ya unga na bei ya mboga pati iko juu na uja consult the ugali eaters ourselves? Kwa nini?
Kwa hivyo wewe kulingana na wewe walifaa kukuja kwako ama walifaa kufanya nini?
You are doing zero work. Hakuna venye millers wanakaa Nairobi. Watu wa Nairobi wanajua nini kuhusu ugali? Wanajua nini kuhusu ugali? Ukiangalia kitu ingine, unashukisha tuseme bei ya mahindi ama ya unga na bei ya kusiaga pati iko huko juu. Eh? What are you doing? So sisi tumepusilia mbali, hatujui ile pesa ambayo imeshukishwa according to us. Unga halali ambayo ni inatoka kwa mahindi ya kusiaka pati iko juu. So hiyo nonsense tumepusilia mbali. Hiyo unga hiyo sio unga, ni glucose ya watu wa town. Kwendeni toka hapa.
Haya, mpenzi mtazamaji,
Mpenzi mimi ni mpenzi wako.
mpenzi watazamaji wangu wale ambao wanakutazama,
Eh? Mimi si mpenzi wako. Mambo ya mapenzi peleka, mimi niko na bibi.
mpenzi mtazamaji, hata hukutuambia jina, ambia watazamaji wangu jina.
Kwa mimi ni Victor na wewe si mpenzi wangu, toka hapa.
Mpenzi mtazamaji, haya amekuwa ni maoni ya mzee mmoja ambaye anaitwa Victor, na mnavyoona amekasirika.
Eh? Maoni gani? Kwenda huko msemi ni msa wako.
Anasema kwanza kwamba bei ya mboga pia ishukishwe.
Bei ya mboga ipunguzwe, bei ya kusiaka ipunguzwe na posho mill isijengwe.
Bana Victor, tumefurahi kuongea na wewe na tumefurahi kusikia maoni yako.
Sawa. Umefurahia nini? What are you happy when the price of unga is up?
Tumefurahi kusikia maoni yako. Wacha kutufukuza.
Ota enda enda. Na huku Kakamega mtapikwa.
Haya, hayo yamekuwa ni
Huku Kakamega mtapikwa.
maoni ya Bwana Victor ambaye
Si maoni tu ya chairman wa Ugali Eaters Association Kenya mzima.
Haya, ni sawa. Haya.
Sawa, enda.
Utapigwa huko Kakamega.
Wapenzi watazamaji, na hayo yamekuwa ni maoni ya Bwana Victor kutoka Kakamega County.
Utapigwa huko Kakamega. Kuna unga imeshuka. Hakuna, sawa, enda. Hakuna unga imeshuka. Ona venye mahindi imeperform, mtu ananiambia ati ni unga gani imeshuka? Ni glucose imeshuka, si unga. Kwendeni huko, kwenda kabisa.